Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tuko katika mwezi wa 12, tuko katika Rabiu Thani, mwisho wa mwaka wa Kizungu. Kipindi hichi ni kipindi cha ijaza kwa wanafunzi wetu wa maskuli na wanafunzi wetu wa madrasa. Ningependa kuwakumbusha mawili matatu. Watoto, ikiwa mmepewa likizo katika kipindi kama hichi, ni vizuri mfahamu yafuatayo, kwamba mwatakiwa muwape taa wazazi wenu, taa kubwa, kwa sababu wao ndio pepo yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an Al-Karim, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ameshahukumu kwamba hakuna kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kufanyiwa taa isipokuwa yeye, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Ni jambo la ajabu sana ikiwa mtoto hatoweza kuwaheshimu wazazi wake, akawafanyia makosa, akawatendea ubaya katika kipindi kama hichi na vipindi vingine vyote. Kwa nini tunasisitiza kipindi kama hichi? Kwa sababu ndio kipindi mtoto anakaa na wazazi wake kwa muda mrefu kuliko kipindi chengine chote ambacho anakuwa yuko mashuleni, yuko madrasa. Kwa hiyo tujitahidini watoto kuwaheshimu wazazi wetu na kuwafanyia taa. Wala taqul lahuma uffin, wala tusiwaambie wazazi wetu, tusiwatendee mambo ya kuwatia uchungu. Huo ndio ujumbe wangu katika jioni hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.